Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi Septemba mwaka 2023. Lamine Yamal, remember the name, ni mchezaji ambaye atatia fora sana katika soka ulimwenguni miaka ijayo. Hiyo jana aliandikisha historia kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuifungia timu ya taifa ya soka ya Uhispania akiwa na umri wa miaka 16 na siku 57. Ni rekodi ambayo ina historia ya kuwekwa na wachezaji wa Barcelona na mwaka 2020 Ansu Fati akiwa na umri wa miaka 17 na siku 311. Kisha baadaye mwaka 2022 kiungo wa Uhispania Gavi na klabu ya Barcelona akiweka rekodi hiyo baada ya kuivunja Ansu Fati akiwa na umri wa miaka 17 na siku 304 pekee, na hivi sasa Lamine Yamal ameweka rekodi hiyo. Yamal alifunga bao la saba na la mwisho kuisaidia timu hiyo kuititiga timu ya taifa ya Georgia 7-1 katika mechi ya kufuzu dimba la Euro mwaka 2024. Tukisalia katika maswala ya rekodi za soka duniani, Neymar Jr pia ameweka rekodi ya kuwa mchezaji ambaye ameifungia timu ya taifa Brazil mabao mengi zaidi katika historia. Alifunga bao mawili hiyo jana katika mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Bolivia, kuisaidia Brazil kuitandika Bolivia 5-1. Alifunga bao lake la 78 na 79 mtawalia, akivunja rekodi ambayo iliwekwa na Pele ya mabao 77, ingawa kuna fununu ambazo zinasema kwamba Pele alifunga mabao 95 kwa timu ya taifa ya Brazil, lakini hizo kwa sasa ni fununu tu. Kiungo wa timu ya taifa ya Brazil Philippe Coutinho aliye na umri wa miaka 31 amejiunga na klabu ya nahodha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Michael Ogada Olunga Al Duhail katika taifa la Qatar kwa mkopo. Amejiunga nao kutoka Aston Villa baada ya kuthibitishwa kwamba hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Unai Emery. Mchezaji mwingine ambaye ameghadhabishwa na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Aston Villa ni kiungo wa Ubelgiji umri wa miaka 26 Youri Tielemans. Alisajiliwa kutoka klabu ya Leicester City baada ya mkataba wake kukamilika bila malipo msimu huu. Ingawa ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaisaidia sana Aston Villa, hajaanzishwa mechi yoyote katika mechi nne za msimu huu katika ligi kuu ya soka nchini England, huku kocha Unai Emery akiona ni afadhali kuwachezesha Boubacar Kamara na Douglas Luiz. Nahodha wa Liverpool Virgil van Dijk ameongezwa marufuku ya mechi moja, inamaanisha kwamba atakosa mechi ya tarehe 16 ugenini dhidi ya Wolverhampton Wanderers katika ligi kuu ya soka nchini England. Hatua hii imechukuliwa baada ya kubainika kwamba alionyesha utovu wa nidhamu kumtolea maneno makali refari katika mechi dhidi ya Newcastle baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Vilevile ametozwa faini ya pauni 100,000. Klabu ya Liverpool vilevile inapanga kumwongezea mkataba miaka 2 mlinzi wa timu ya taifa ya Ugiriki Kostas Tsimikas asalie Anfield. Fununu hii leo zinaarifu kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Manchester United wamemuunga mkono kocha Erik ten Hag katika hatua yake ya kutomjumuisha winga wa Uingereza Jadon Sancho katika mechi kati ya United na Arsenal. Ni hatua ambayo ilileta kutoelewana baina ya kocha Erik ten Hag na winga huyo baada ya kumjibu Ten Hag akisema kwamba maneno aliyotoa baada ya mechi hiyo hayakuwa ya ukweli. Tangu ajiunge na Manchester United na mwaka 2021 kutoka Borussia Dortmund, amecheza mechi 82 na kufunga bao 12 pekee huku akitoa assist sita. Vilevile winga wa Red Devils Antony amezungumza kwa mara ya kwanza na vyombo vya habari nchini Brazil akikanusha madai kwamba alimshambulia mpenziwe wa zamani anayefahamika kama Gabriela. Uchunguzi ungali unaendelea hivi sasa ukiendeshwa na maafisa wa polisi katika jiji la Sao Paulo na pia jiji la Manchester ili kubaini ukweli. Winga wa timu ya taifa ya Norway na klabu ya Brugge nchini Ubelgiji Antonio Nusa anawindwa si na Chelsea pekee, bali pia inaaminika kwamba hivi sasa klabu ya Arsenal na Liverpool ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kinyang'anyironi. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England, Manchester City, inaaminika kwamba walijaribu kumuulizia fulbeki wa Uhispania na klabu ya Barcelona Alejandro Balde, lakini Barca walidinda kumwachilia. Newcastle United inapanga kumwongezea mkataba kiungo wa Brazil Bruno Guimaraes aliye na umri wa miaka 25 kusalia katika timu hiyo. Guimaraes amekuwa moto wa kuotea mbali tangu kujiunga na Magpies na kuwasaidia kufuzu kushiriki klabu bingwa barani Ulaya kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo 2. Mkataba wake unakamilika mwaka 2025, lakini Magpies wanataka kumwongezea hadi mwaka 2028. Kiungo huyo inaaminika kwamba anawindwa na vilabu tofauti ikiwemo vigogo nchini Uhispania Real Madrid, mabingwa wa EPL Manchester City pamoja na Chelsea. Klabu ya Chelsea imepata pigo baada ya kuthibitisha kwamba kiungo wa Ubelgiji Romeo Lavia alipata jeraha akiwa mazoezini.
Inaaminika kwamba jeraha hilo la jicho la mguu huenda likamweka nje kwa kipindi kirefu. Lavia alijiunga na The Blues kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa rasmi kwa pauni milioni 58 kutoka Southampton. Na hatimaye klabu ya Villarreal nchini Uhispania inapanga kumteua mshambuliaji wa zamani wa Real Madrid na timu ya taifa ya Uhispania Raul Gonzalez kama kocha mpya, hasa baada ya kumtimua Quique Setien kutokana na matokeo duni. Mwisho wa fununu hii leo.